Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, hivi majuzi amekuwa kimya, jambo ambalo baadhi ya wafuasi wake wameibua wasiwasi. Hata hivyo, mkuu wa Azimio hatimaye amejitoa kwa shinikizo na hivyo kulazimika kufafanua kwa nini amekuwa kimya licha ya hali ya sasa nchini. Akiongea huko Migori, Raila ameweka wazi kuwa ameamua kutoa muda kwa serikali kwa vile mazungumzo ya pande mbili bado yanaendelea. Raila alisema kuwa yuko kimya kuruhusu timu ya pande mbili kukamilisha majadiliano yao. Inajulikana kuwa Azimio na Kenya Kwanza sasa wanafanya mazungumzo ya pande mbili. Raila amewataka wafuasi wake kuwa na subra na kutoa muda kwa timu hizo mbili kuwezesha kukamilika kwa mazungumzo hayo. Amethibitisha kwamba matokeo ya mazungumzo ya pande mbili na yanaamua hatua yao inayofuata. Nikirejelea chapisho la Citizen Digital mtandaoni, he clarified that he has been silent to pave the way for a smooth process of the ongoing bipartisan talks, saying that he had chosen to give the bipartisan team ample time to conclude their deliberations uninterrupted. Odinga stated that he will give direction once the bipartisan talks are concluded, adding that they shall decide whether to return to the streets or not, depending on the outcome of the dialogue.